Na mtazamaji, karibu tena kwa awamu ya pili ya makala ya The Praise Mix, kipindi ambacho kinakujia kila Jumapili kuanzia saa 1 hadi saa 4 asubuhi. Awamu ya pili ni awamu ambayo tunajadili maswala mbalimbali katika Ukristo, maswala mbalimbali ambayo yanaathiri Mkristo pale nyumbani, pale nje, pale kanisani. Unapokuwa katika kanisa, kuna mambo fulani unapaswa kuelewa, mambo madogo madogo, makubwa makubwa unapaswa kuelewa, na ndio maana kila Jumapili saa 2 hadi saa 3 tuna mgeni studioni, tuna mgeni katika makala haya kuweza kutueleza na kutusaidia kuelewa mambo moja mbili tatu. Asante sana kwa kuzidi kuwa nasi, asante sana kwa support yako mtazamaji. Tunafurahi na tupo mahali tulipo kwa sababu yako. Kwa hivyo karibu kwa awamu ya pili ya The Praise Mix, kipindi ambacho kama nilivyokuambia kinakuja every Sunday from 7 to 10 a.m. Awamu ya pili inaitwa The Blessed One. The Blessed One ni mbarikiwa, mtu aliyebarikiwa, watu ambao wamebarikiwa. Na leo hii mtazamaji, tumebarikiwa kuwa na mbarikiwa, kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anajulikana kama Overseer Aggrey Olumola, ambaye ni overseer wa kanisa la Church of God East Africa Kenya, akiongoza Kitale Special District. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Asante sana kwa kufika, asante sana kwa kuitikia mwito na kuwa nasi Jumapili hii ya leo.
Thank you so much.
So nimekupa ka introduction, lakini najua ka introduction kangu ni kafupi, ni vile ambavyo najua.
Yes.
Ningependa sasa utujuze zaidi Overseer Aggrey Olumola ni nani, amekuwa wapi, maisha yake yako vipi?
Ya, jinsi umesema ndugu yangu, mimi kwa majina ni Reverend Aggrey Olumola ambaye ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la Church of God in East Africa, Kenya. Na huduma wangu nilianzia kule Eldoret. That was 1986 kukuwa kiongozi wa vijana kwa kanisa, kwa district, and 1992 I became a national leader, general secretary wa department ya vijana, na nimefanya hiyo kazi until waliona kwamba sasa nina qualify ku become a pastor. Huduma wangu nilianzia kama mchungaji Kabisa Church of God, nikakuja Langa Church of God, nilikuwa Mwenderi Church of God, nikatoka huko ndio sasa nikajikuta wamenipatia transfer kukuja Bungoma Town Church of God. Nikakuwa Bungoma Town Church of God for 2 years. Na Mungu alinibariki sana na wale ambao tulikuwa tunafanya nao kazi. Last thing, General Assembly ilifurahishwa na kazi ambayo nilikuwa nafanya, wakaamua kunipa jukumu la kwenda kukuwa overseer kule Mumias. Mumias, I've been there for 6 years na tukajenga kanisa, tuka extend plot. Haya, 2000 2016 wakanitoa wakanipeleka kuwa overseer kule Kitale, na huko ndiko ninahudumu sasa.
Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye umetembea, kutembea nako umetembea kweli katika eneo hili and we thank God for that. Familia iko vipi?
Familia yangu iko sawa, ninamshukuru Mungu kwa sababu 1988 I happened to get a lady ambaye tulioana, mwishowe tukafanya harusi na Mungu akatubariki na watoto wawili, akachukua mmoja na tukabaki na msichana.
Wow, pole.
Tuliishi vizuri sana. We could take care of our even parents, both they could come and stay with us. Even Bungoma Town Church of God can confirm that what I'm saying is a true picture, particularly my mother-in-law, who was a Munyore from Itabalia in the family of Benson Maboko. Later on 2012 nikiwa overseer Mumias, my wife alikuwa anafanya kazi ya ushonaji kule Eldoret, so she could come this way during weekend, na walikuwa wameenda Mombasa kwa convention, akatoka kule, that was October, akatoka kule 29th of October 2012, tukakutania nyumbani na ikawa ya kwamba sasa tutoke, mimi nirudi kanisani Mumias na yeye aende Eldoret kuangalia biashara. Unfortunately, tukiwa tu kwa gate yetu, there is a vehicle which came overtaking a trailer na ika lose control, ikamuhit, and that's how I lost her.
Oh, pole.
But God has been so faithful.
He gave me another lady called by the name Mebo Wambani ambaye tuko naye sasa, na tunamshukuru Mungu kwa watoto ambao tuko nao wanne, ambaye ni baraka kwetu.
Pole, pole, pole.
Yeah.
Nimekukumbusha mbali, pole.
No, huduma, you have to pay some cost. So sacrifice, this kind of pain enables you to help any other person who may encounter such kind of a situation.
Sacrifices. Nimeona wakati natafuta testimony, actually ile ya long distance relationship nimejua wa kutafuta.
Yeah, I'll avail myself.
So today, being a Holy Week, manake Holy Week imeanza, Palm Sunday ndio hii. Baada ya Palm Sunday kutakuwa na Good Friday, alafu Easter Sunday, Easter Monday. We are going to talk about that Holy Week kwa sababu it's a Holy Week we are entering.
Yeah.
Na Holy Week ina refer kwa ni juma zuri zaidi, juma ambalo nakumbukwa sana na Wakristo, manake ni juma ambalo Wakristo walipata ukombozi, wakapata uponyaji kutoka kwa mwanawe Yesu, mwanawe Mungu Yesu Kristo alipokuja kufia msalabani kwa dhambi zetu, kwa makosa yetu, ili sisi tuweze kukombolewa. Na ndio maana mtazamaji, leo hii tunazungumza kuhusiana na Palm Sunday, wengine wanasema ni triumphant entry, Jesus triumphant entry to Jerusalem. So it's a holy week.
Yes.
Tukianza pale, labda mchungaji, neno letu linatoka katika kitabu cha Mathayo. Yule ambaye ako nyumbani ambaye anashangaa tunazungumza nini, Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza hadi 11. Ukisoma stori yote, hatutasoma hapa, ukisoma stori yote unaona jinsi mambo yalivyokuwa. Tuko hapa kuweza kudadisi hilo juma takatifu.
Yes.
Labda tukianza, mbona Palm Sunday?
Maybe kabla nizungumzie Palm Sunday, I want to put it a bit clear that wakati Mungu aliumba mbingu na nchi, ilimpendeza kuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake, ili kwamba awe na ushirika na yeye on daily basis. And that's what God could do in the land of Eden, kutembelea Adamu na Hawa. But kumbuka, wakiwa katika lile shamba walikuwa na masharti, na wakati walivunja sharti moja ya kwamba wasikule tunda lililokuwa limewekwa wakfu na Mungu la katikati, then akapoteza relationship with God, relationship with one another, relationship, walipoteza uhusiano pia na environment. So this one ilifanya Mungu kukuwa na alternative B for reconciliation, because wanadamu walijaribu kuchinja kondoo, mandama, a lot of sacrifices, wakafanya matambiko which could not enable God to have a reconciliation between man and him.
Wakafanya matambiko,
Basi Mungu aliona vyema kurejesha uhusiano, na uhusiano huo alimtoa mwana wake pekee ambaye ni Yesu Kristo. So tunapoangalia vile umetaja Matthew 21 verses 1 to 11, tunaona Yesu akiingia Jerusalem kama mfalme, lakini mfalme ambaye ni mnyenyekevu, ili kwanza kuandaa watu kujua kwamba Mungu ana sababu ya yeye kukuja.
11.
As much as kuzaliwa kwake kulikuwa na mambo mengi, Herode alitaka kumuua, alitaka kuangamiza maisha yake, but God continued protecting Jesus because alitaka lazima amalize kazi ambayo alikuja kufanya. Yeah.
Na ndo maana kuna kuja hiyo Jumapili ya Mitende, na ndo nauliza mbona Jumapili ya Mitende?
Jumapili ya Mitende, umeona jambo la kwanza linasemekana kwamba alipoingia katika Jerusalem alikuwa ametumanisha aletewe punda na mwanapunda, which means alikuwa anaingia pale kama mtumishi mnyenyekevu ambaye ni kipatanishi. Unajua hapo watu wa zamani wafalme walikuwa wanatumia vitu kama farasi, but you can see this one is kuonyesha ukubwa na uwezo wao.
Kuonyesha ufalme wao, sisi ndio tunatawala.
Correct. But this one anatumia punda, a sign of humbleness, a sign of obedience to his father, a sign of a servant mnyenyekevu. Yeah, That is why he's coming in kwa punda. And remember, as much as aliitisha punda na mwanapunda, alitaka mwanapunda kutumia kwa sababu hakutaka kitu ambacho kimewahi kutumika na mtu mwingine. You get what I'm saying?
Mm-hmm.
Yeah.
Blemishless.
Blemishless. And that's why aliitisha punda na mwanapunda ili awatumie katika hali ya kuingia Jerusalem kufanya kazi ambayo Mungu alimwahidi kuja kuifanya kwa watu wake.
Na vizuri zaidi, lakini tukiangalia Yesu Kristo ujio wake, tukiangalia hata maisha yake yote, tukiangalia kuzaliwa kwake, amezaliwa kama mtumishi. Tunaona hata akiwaosha disciples, wanafunzi wake miguu, kuonyesha ule utumishi. Lakini mbona atafute kitu ambacho hakijawahi tumika na anasema kwamba alikuja kwa sababu yetu?
Okay. Let us go back to his lifestyle. Ukumbuke kuzaliwa kwa Yesu, Mungu picked on Maria, Mary, who had not known a man. So naturally, God would use Jesus to do his work by doing the right thing at the right time, at the right place, with a blemish less item. So anatumia punda, ina maana that katika hali ya unyenyekevu wake, watu wengi hawaamini kwamba punda ina umuhimu katika maisha ya mwanadamu. Tena punda haikuwa sign ya kitu chochote. And that's why alionekana kana kwamba kukuja kwake hakuja kama mfalme wa kutawala watu kimabavu. Hakukuja kujionyesha, alikuja kutimiza mapenzi ya baba yake, na anatumia punda ambaye haina lawama yoyote na mwanadamu.
Wow. Na tunaona pale katika kule kuingia kwake, kuna sijui kama yeye alikusudia kukue kubwa hivyo, manake yeye ni mtu ambaye anakuja kwa kunyenyekea, lakini at the end of the day it became so huge. Watu wakaanza kukusanyika wakitupa majora, wakitupa matawi, wakisema Hosanna in the highest, amefika. Ye mwenyewe alikusudia iwe kidogo, na mbona ikawa kubwa zaidi?
Unajua Mungu ni Mungu, na wakati Mungu anataka kukuinua, once he points his finger on you, nobody can bend that finger. And he's a commander of all souls. So huyu Yesu anapokuja katika mji huu wa Jerusalem kupitia kwa punda, yeye alikuja akijinyenyekesha kama mtu mdogo sana, mtumishi. Lakini wale Mungu aliandaa kwamba watumikiwe na Yesu ndio waliona umuhimu ya Yesu katika maisha yao. You can imagine somebody removing his suit, his best clothes, kuifanya itandikwe kwa punda na ingine ikuwe kama maleso kutandika chini, mwana punda kutembelea. I want to say this. Hiyo punda ambayo ilipita na Yesu ikatandikiwa maleso, ikiwa imewekwa manguo za watu, ilikuwa kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. The following 2 days later, mwenye punda alichukua punda akatumia the same road.
Mwenyezi Mungu.
Haikutandikiwa. Haikupewa maleso.
Alitumia
Hakuna mwenye aliimba hosana, because yule mwenye anastahili hizo sifa hakukuwa kwa ile punda. Yeah.
Ati baada ya siku mbili mwenye punda akasema, si punda wangu alitandikiwa juzi, wacha mimi nijaribu.
Tatu, yeah. Yes. Nijaribu. Alijaribu and he got a very big surprise ya kwamba nobody was concerned with it. What I'm trying to say ni kwamba wakati Mungu ako ndani yako, wakati Yesu umemkubali kama mwokozi wa maisha yako, my brother, you can go where you didn't expect to be to do anything because of his purpose.
Haya, licha ya hayo yote, kuna wengine bado walikuwa wanaulizana, huyu ni nani? Who is this? Who is this? Why were they asking? Na Yesu alikuwa amefanya mambo makubwa, yamedhihirika, ameponya watu, ameponya vipofu wakaona, walemavu wakatembea. Why were they asking?
They were asking kwa sababu unaona style ambayo alikujia, unaona vile ananyenyekea. Walikuwa used to him kama mtoto wa Joseph,
The carpenter's son.
the carpenter's son. Now how can a carpenter's son come on a donkey?
Na kutandikiwa.
Na kutandikiwa mavazi, maleso, na watu wanaimba hosana hosana, huyu ndiye kujae aliye mkuu, mwana wa Mungu. So it was a surprise to many people. He changed his style of operation.
Why will he go to Jerusalem and not anywhere else?
Unajua kitu cha kwanza, wana wa Jerusalem ilikuwa mji ambaye hata saizi, let me say before I come to why he came there. Wakati watu wengi walikuwa wanaomba, for example Daniel could face Jerusalem, huh? A city for hope, mji wa matumaini.
Watumaini.
And Yesu alipokuja hapa alitaka utukufu wa Mungu, baraka za Mungu, uwezo wa Mungu uanzie hapa kujulikana kwamba yeye si mtu wa kawaida. Watu wa hapo waanze kubadilika, watu hapa waanze kuona umuhimu wa Yesu, watu hapo waanze kujua kwamba it is true, this is not an ordinary person, it's a different person. Na hajakuja tu kukuja, amekuja kwa ajili ya kufanya kazi ya nani? Ya Mungu.
Jerusalem ndo muji wa tumaini.
Matumaini. City for hope.
Na tunaona Yesu anapoingia pale Jerusalem, wamama wanatandika matawi yanawekwa barabarani. Why were they doing that?
Yesu alikuja katika hali ya unyenyekevu sana. Eh? Kama mtumishi. Now it was upon these people kumuinua, kuonyesha ya kwamba huyu ni mkuu, huyu ndiye anayeponya, huyu ndiye anayeokoa, huyu ndiye mpatanishi wetu katikati yetu na Mungu, kwa maana wote tulikuwa wenye dhambi. Even today, yule yeyote ambaye hajamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yake hawezi kumuinua Mungu, hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. He is like any other person ambaye anangojewa jahanamu kwa ajili ya matendo yake, kwa ajili ya tabia yake. Lakini ukimkubali Yesu vile walimkubali, vile unajua kumtandikia also shows we welcome you. Those days they could do that. Lakini sisi siku hizi hatutandiki mavazi hayo, hatutandiki maleso, tunatandika mioyo yetu ili Yesu aingie atawale maisha yetu. So hawakufanya hivyo, walikuwa wanamuinua yeye, anajipunguza kwa unyenyekevu na hawa wanamuinua, kwa maana it is God's will that it should be done that way.
Ni juma takatifu ambalo linaanza na Jumapili ya Mitende, na tunaona anapoingia Yerusalemu, vitabu vingine vinasema kwamba alikuwa anaingia pale kujitayarisha, manake anajua what is coming, anajua kile ambacho kinakuja mbele yake. What do you say about it?
Yeah, it is true because immediately after juma hili ambalo anaingia Jerusalem, ukifuatilia maandishi unaona ya kwamba baada ya hayo anaenda kwa Pasaka, mahali ambapo anaenda kupata chakula chake na wanafunzi wake, Last Supper.
Last Supper.
Na pale kuna mama mmoja ambaye anakumbuka. Ukisoma in John chapter 12 verses 1 to 11, ukisoma Matthew 26 verses 6 to 13, tunampata mama Mary akienda na mafuta manukato ya gharama ya juu. Anakumbuka huyu Yesu alipokuwa kule Jerusalem, kazi aliyofanya kwa alimtoa mapepo saba, na baada ya kumtoa mapepo saba anaona umuhimu ya kutoa manukato kwa ajili ya maziko yake. Sadaka yake ya mwisho kwa Yesu
Ni manukato.
Ni manukato ya gharama ya juu, until Judas Iscariot plus other disciples walianza kulalamika. Walalamika na shangaa, why this? Hii pesa ingeuzwa ipewe masikini. Na unakumbuka Yesu akiwa pale anajua kwamba siku zake zinakaribia, anamtetea huyu mama. Ya kwamba huyu mama the way watu walimtandikia mavazi yao, ye ameona naye kufanya hili jambo ambalo analifanya kuniandaa kwa ajili ya mazishi yangu, kwa ajili ya kuuawa kwangu, kwa ajili ya mwili wangu ambaye unaenda kuumia, na lile ambalo amelifanya litakumbukwa milele. We still preach the lady in the Bible. It was a preparation. So inapoanza katika kuingia kwake Jerusalem, Anaingia akionyesha kwamba kazi ambayo aliyokuja kuifanya anaenda kuikamilishia kwa msalaba. Yeah. So akiwa katika ile nyumba anakula na wanafunzi wake, anawaelekeza maneno yao, anawaambia. Anatoka hapo akienda Gethsemane kwa ajili ya kuomba. Lakini yote ambayo yanatendeka ni kwamba one, Mungu alimtoa kama mpatanishi, alikuja kama mtumishi mnyenyekevu. It is written in Isaiah kwamba hata aliongozwa kuenda machinjoni kama kondoo, lakini he said nothing and he had powers. Yeah, he had powers, but he said nothing.
He humbled himself.
He humbled himself. In Philippians chapter 2 tunapata kwamba because of his being humble, he was given a name that is above all names, Jesus Christ. That on that particular name, every knee shall bow and every tongue shall confess.
Wow. Wow. Juma Takatifu, mtazamaji, ndo tunazungumza hapa, ambalo linaanza na Jumapili ya Mitende. Baada ya Jumapili ya Mitende tunaona Yesu Kristo na chakula chake cha mwisho. Kwa nini chakula cha mwisho? Kwa nini awe na ule mkutano na wanafunzi wake?
Kitu cha kwanza, hata katika maisha yetu ya kawaida, mzee ambaye ana hekima akijua siku zake zinaelekea kuisha, ataita watoto wake.
Awapatie wasia.
Yeah, awapatie wasia, aanze kuandaa, awaprepare, awaambie maneno. Kama ni kugawa shamba, kama ni kusema nini, kama ni kufanya nini, he has to. Unaona? But you see in this particular situation, Yesu anataka kuacha mfano. Let us look at what he did by foot washing. Anachukua kitambaa, anajifunga, ha? Anapangusa wanafunzi miguu. And I want to say this that ndugu yangu, kielelezo cha Yesu ni cha umuhimu mkubwa sana kwetu. Kinaonyesha utumishi, kinaonyesha upendo, kinaonyesha uaminifu, kinaonyesha msamaha na kinaonyesha baraka. Unajua siku zile za Yesu wakati anaonyesha wanafunzi miguu, hapakuwa na viatu na socks.
Kulikuwa na sandak.
Yeah, akala hii.
Akala.
Yeah. Na wengine katika hiyo hali ya kutembea kwa umande, kwa matope nini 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 without caring, hata miguu ilikuwa imepasuka, you could put even 5 shillings in it, ile ya coin as siku hizi na inakuishia nani. But Yesu hakujali hayo. You can see Peter wanted to hide. Sema mimi hautaniosha, Yangu ni lakini Yesu anamwambia that is why I came.
Yangu ni chafu sana.
That is why I came. Which means sisi ambaye tumetangulia kuona mwangaza wa Yesu, we have to become a rolling example, a role model, an example. Wale ambao ni walevi, wale ambao ni washarati, wale ambao ni wauaji, wale ambao ni wezi, wale ambao ni wachawi, kuonyesha kwamba tunawapenda kiwango ya Yesu kutupenda hata kutuosha miguu na kutufia msalabani.
Haya, kabla tuende mapumziko, naomba tuzungumzie, ashatuosha miguu, ashaosha wanafunzi wake miguu, na anaenda kutundikwa msalabani. Tuzungumzie ile betrayal.
In the first place, the betrayal was purposed. Unaona, at one time Peter anakata mtu sikio kwa sababu ya kumshika nani?
Sikio. Yes.
Yesu. Na Yesu akiwa chakulani alisema mmoja wenu atanifanya nini?
Atanisaliti.
Atanisaliti. He knew. He knew what will happen, who will do it. Lakini hakuonyesha. Aliwaambia tu, akawajia wenyewe to make Watafakari na wa make decision.
Wenyewe tafakari.
They were at liberty to decide, Judah particularly, to decide whether to continue or not, because already is known. But Yuda aliendelea akiwa treasurer wa Yesu.
Mweka hazina.
Mweka hazina. Na aliendelea na kazi hiyo ambaye alikusudia kuifanya. But it was being done so that maandishi yatimie. Maandiko yatimie ya kwamba alisalitiwa, akashikwa, akasulubiwa, akauawa kwa ajili yetu. But you know what? It is also very dangerous to betray a servant of God or a servant of the gospel. Yuda alimsaliti Yesu.
wa kuchukua pesa. Ha? Akikusudia kwamba maybe Yesu akikufa atoke, atabaki na hiyo hazina na atafaidika nayo na atawale.
Yeye atarithi na hata wale pia kama ye. Aha.
But to his disappointment, Yuda ile pesa alipewa alitupa, na hiyo pesa ilipookotwa ilinunua uwanja wa makaburi. Unasikia vizuri? Baada ya kutupa hiyo pesa, Yuda hanged himself, akajinyonga akakufa. It was not enough. Whoever cut the rope, we cannot tell, because it was like God was at work. Kamba hiyo ikakatika, Yuda akaanguka chini akapasuka. Unajua Yesu hajakufa? Yeah. So the moment you take time, your quality time to betray, to disturb, to destroy the ministry, your end will be worse. Mwisho wa majaribu, wa usalitaji wa mwanadamu ni mauti.
Ni mauti. Aya, tunaona pale msalabani, ndio ametundikwa msalabani, wezi wawili, yeye katikati, mwizi mmoja anasema kama wewe ni Mwenyezi Mungu jitoe hapa, mwingine anasema mambo mengi tu yamefanyika pale, lakini kubwa zaidi nataka yale maneno yake ya mwisho, Baba.
Yeah. Jambo la kwanza, walipomshika walimpiga vijeleti, walimwekea taji ya miba, walimtemea mate kwa uso, walimtoa manguo zake, wakaanza kusema, ulisema wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe. Ha? Hata baada ya hayo, katika kaburi lake wanasema tuweka mawe ili
Asiwahi fufuka hapa.
wasikuja kuimuiba, wakasema kwamba alitoka katika kaburi. You can see the kind of the shame that Jesus bared on our behalf. Let me ask you a question, my brother. How would you feel like Miriam, the mother, Mary, the mother of Jesus, was present? Salome was present. Mary Magdalene was present. Plus other people. Wakiona mtoto wao anatolewa manguo, anatukanwa, anachapwa, anaanguka na msalaba akiamuka, anatemewa mate kwa uso, anadharauliwa mbele yao kwa ajili yangu, kwa ajili yako. How did Mary feel? Very bitter, very painful, very disappointing. Eh? Hata alishangaa. Hawa ni some of these people waliniuliza juzi Yesu awasaidie, akawabadilishia maji kuwa divai in their weddings. Some of them were not seeing, they are now seeing.
Wengine wako wanatembea
They were not, yeah, hawako wanatembea sasa, wanatembea.
saa hizo wamepata nguvu ya kumpiga mwanangu.
Wanatumia miguu ambayo alinyorosa, macho ambayo masikio ambayo alisibua, kumwangamiza mfalme wa wafalme, mwokozi wa maisha ya wanadamu.
Wow.
It was so painful.
Very.
Very painful. What does it mean to us? We have no choice. We have to live for Christ and Christ for us, the way he took himself to the cross.
Haya, maneno yake ya mwisho pale kwa cross anasema he forgave them.
Baba wasamehe.
He also cried akasema niondolee hiki kikombe.
That was, alisema, kitu cha kwanza anasema Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. You know, he had all the powers and the prerogative to decide. Ask God to bring angels and destroy everything, everybody, without bargaining.
Not to.
But anasema Baba wasamehe kwa sababu mimi nilikuja ili kupitia kwa msamaha huu wawe wako. Look at John chapter 17. Anasema nini? Anasema Baba, naomba hawa wawe mmoja kama sisi tulivyo wamoja. Na si hawa tu, hata wale watakao kuja baadaye. Na Baba ulionipa wote ninakurudishia, ila mpotevu. And who is mpotevu? Judas Iscariot. Plus those others who may not believe and receive him as their personal savior.
Savior.
So anasema Baba uwasamehe maana hawajui walitendalo. But if he was to take time and start saying fulani alinikosea hii, fulani amenikosea hii, up to now angekuwa hajasulubishwa. So sometimes as Christians we are supposed to forgive even without mentioning the mistakes and backdating the issues, just release.
Haya, tumwache hapo msalabani akikata roho. Twende mapumziko, tuone hiyo roho yake anakata vipi, alafu tukirejea tunajaribu kulinganisha yale Yesu alipitia kuanzia kwa Holy Week, kuanzia kwa Triumphant Entry mpaka pale anapokata roho. Inamaanisha nini kwa Mkristo? Inamaanisha nini kwa maisha ya sasa? Inamaanisha nini kwa viongozi wa makanisa na wale washiriki wa makanisa?
Yes.
Tuache hapo kwa kukata roho na twende mapumziko kidogo. Mtazamaji, kumbuka hewani ni The Blessed One, awamu ya pili ya makala The Praise Mix, na tuko na mchungaji anajulikana kama Aggrey Olumola ambaye ni mchungaji wa kanisa la Church of God East Africa Kenya katika jimbo lile la Kitale. Anatusaidia kuelewa mambo mengi zaidi kuhusiana na hili juma takatifu na mambo na Pasaka na vile mambo yalivyokwenda. DJ Viano, tupeleke mapumziko kiasi, tukirejea tutakuwa tunacheza kama sisi. Na mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya The Blessed One, ambapo ni blessed actually, ukiangalia tunazungumza Juma Takatifu ambapo Yesu Kristo amenyenyekea akaingia Yerusalemu. Kutoka Yerusalemu akaenda katika chakula chake cha mwisho, akawaosha wanafunzi wake miguu na kuweza kujitoa kama sadaka ili afe kwa ajili ya dhambi zetu, dhambi zangu mimi na wewe. Inamaanisha nini hayo yote kwa Mkristo? Kwanza pale kwa vile Yesu anaingia, vile Yesu anapokelewa, vile Yesu anaosha wanafunzi wake miguu, Pastor Aggrey.
Yeah, asante ndugu yangu. Now, what I want to say is that one, kupokelewa kwa Yesu kuna maanisha mambo mengi sana. And this is particularly to pastors and church leaders. Ya kwamba ukiwa na Yesu, ukiwa unatangaza Yesu, ukiwa kiongozi katika kanisa, you will equally be received similarly. And that's why katika Matthew chapter 10, wakati anatuma wanafunzi wake, anawaambia hata msiende na mkopa, msiende na chochote, endeni vile mlivyo, maana he knows he has prepared a way for you.
Endeni vile mko.
Where it seems to be no way, there is a way. He knows how utakula, utakunywa, utalala, utaoga na utaishi, na atakupatia uhusiano mpya unapoenda. I've said in my opening remarks ya kwamba nilikuwa Eldoret, nilikuwa Bungoma, nimekuwa Mumias, and now I'm in Kitale.
Mumias, Kita.
I'm going to people whom I even don't know. I have never met them. But because of Christ, I'm received.
Wow.
Kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya Injili, vile Yesu alivyopokelewa, unapompokea kuwa mwokozi wa maisha yako, you receive the favor of being received. Don't be surprised, my brother, ukisikia nikikwambia kwamba nina ujumbe ninapeleka Amerika na ningelipenda uwe sehemu, West TV iwe sehemu ya mawasiliano ya ujumbe huu wa Amerika.
Wow.
Because when God wants you to be in America, it will take only seconds. He will give you the favor, he will provide the finances, and he will open a way for you where nobody in my family could believe Olumola could go. So when you receive him, you receive the favor of being received by unknown and known.
But it depends on how you carry yourself. Angalia vile Yesu alijiweka, akanyenyekea, akasema mimi, wengine wanaingia na farasi wakisema isenisoruka, sisi ndo tunatawala, lakini ameingia na punda.
Yeah. Punda. Yeah. Okay. That is the problem we are having with the leaders. Wachungaji wengi, viongozi wengi wanaamini ukiwa na gari kubwa, ukiwa na umati mkubwa, wewe ndio ambaye unamtumikia Mungu. I want to say, some of us, okay, I'm driving, but I don't want to believe by so driving qualifies me to become a Christian. You can have all this, even money. Lakini kabla Hujamkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, all those are useless. I've said it.
Vanity, it's vanity.
It's vanity. In fact, I said ile punda ilifanywa tena another attempt ya kupita ile njia. So without Jesus, it was nothing to people.
Ya entry.
So this wealth, mali ya ulimwengu ambayo tunaona kana kwamba inaweza kutufanya tuonekane very proud and big, it is nothing without God. It is nothing without Jesus.
Wow. Wow. So, Pastor Aggrey, what lessons do we draw from all these as we draw to a close?
Yes. One, we have to put ourselves on a test and examine ourselves. As we are preaching, we attend church services, we attend cell groups. Are we portraying what Jesus could do if he was on earth today? Because kukuja kwake ilikuwa to reconcile us back to God. Tulikuwa tumepoteza spiritual promises, our communication with God, all that God had promised for us, even ability to relate with one another. Tulikuwa tumepoteza. Jesus made it possible for us to come back to normal. We as Christians, are we reconciling people, or we are the source of fighting in the homes? Huh? Are we able to humble ourselves? Because the word Christians means we have to walk like the Christ himself. We have to behave like him. If anything, eat like him. How many times do we fast in a week as Christians? Eh?
Njaa itatuua.
Yeah, Yesu alikuwa anafunga, alikuwa mtu wa kufunga na kuomba. And by saying, let me say, kufunga na kuomba humbles somebody. Inakufanya na kuwa mnyenyekevu because you are always meditating on the word. Day in, day out.
Na pia unajiweka katika kile kiatu cha wenye hawana.
Yeah. Unajua watu wengi tumepoteza umuhimu ya kufunga kwa sababu tunaomba na kufunga, lakini chakula tumeweka kwa kabati. Tunaomba na kufunga. Let me say, unaona mara nyingi tumesema America nimebarikiwa. Wanatusaidia na msaada. Si kwamba they are rich. Si kwamba they have everything. They are also like us. Lakini they mean kama ni kujinyima, wanajinyima kikamilifu. Let me ask you a question. Like you take two universities in America. Wafunge breakfast. Wafunge lunch. Wakule light supper for a week. How much could be that?
So much.
Na hiyo ndio pesa wanachukua when they fast. Ile pesa wangetumia kukula breakfast, lunch and heavy supper, hiyo pesa wanaiweka pamoja, inakuwa msaada kwa wale ambao hawajiwezi.
So what are you trying to mean here?
I'm trying to say, as much as we are Christians, we should consider other people better than us or like us. We have to help the street children, orphans, widows. Yeah, ukifunga ile pesa ambayo ungetumia lunch, look for a widow.
Usifunge na unachukua chakula unafungia kwa fridge.
Sasa hiyo that's not fasting. Nilikuwa naambia wengine tulipokuwa kwa kesha Bungoma Town Church ya kwamba the moment unakesha kwa kuomba na kufunga usiku kucha, alafu unatoka hapo unaenda kulala, umejilipa.
Oh.
You have compensated. Yeah, but go and serve God in the day so that usingizi wako ionekane kwamba ilikuwa na sababu kujinyima. Kukula kwako iwe na sababu ya kujinyima. Wewe unakula mkate na Blue Band imepakwa jam na Blue Band na asali na mayai umewekelea, na baba yako aliyekusomesha kukuwezesha kupata hiyo vitu, baada ya kuinvest kwako analala na njaa, mchungaji wako analala na njaa, mjane analala na njaa. Mkate hebu unakula wewe na mke wako, pengine na mtoto mdogo, ile 800 grams ikibaki unatupa.
Na kijana wa mtaa analala njaa.
That is it. And we claim to be Christians. In Titus it says, chapter 1 verse 16, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkana.
So kukufa kwa Yesu, kuingia Jerusalem kwa Yesu, kutawazana miguu kwa Yesu, I said means service to all without discrimination.
Service to humanity.
Yeah. Love to everybody. Eh? Bila kukua na unafiki. Msaada kwa kila mtu. Na uonyeshe kwamba yale unatenda, unatenda kwa ajili ya Kristo. And that is why the Bible says in Matthew 25 verse 40, yale mliowatendea hawa wadogo hawa, mlinitendea mimi. Sasa you ask yourself, ni lini Baba nilikuona nikakuja kukuona hospitali, nikakupea chakula wakati ulikuwa na njaa, nikakupea nguo? Anasema kadiri ulivyofanya kwa hawa,
Ndivyo ulivyofanya.
ulikuwa unanifanyia mimi. So he left an example to us.
Wakati unanyima huyu unamnyima yeye.
Unamnyima yeye.
Ukimkosea huyu unamkosea yeye.
Mungu. Yuko mama mmoja alikuwa anatembea na mtoto wake wa miaka 7. Akaangalia huku, akaangalia huku na alikuwa anasikia haja ndogo. Akaangalia nyuma, akaona nobody, nobody, nobody everywhere. Akaenda akajisaidia. So aliporudi, mtoto akamuuliza, mama, ulikuwa unaangalia nini? Sema nilikuwa naangalia kama mtu yuko ndio niende kujisaidia. Akasema, na mbona hukuangalia yako juu? So in whatever we do, we have to consider God also. We have to consider that God is omnipresent. Na yeye ndiye anatuwezesha, ndiye anatupatia. Like msimu huu wa corona, this is the time we have to exercise a lot of patience, humility, love and care to everybody by also becoming a role model. There is no way nitalazimisha Wakristo kutoa fungu la 10, mimi mwenyewe sitoi. Mungu anaposema tutoe, yeye alitoa mwanao pekee. Unapata wengine wanalaumu kanisa, kanisa alinitembelei, kanisa hili hawaniombei, kanisa hili hawajali maisha ya masuala yangu. Yeye as a person ambaye unazungumza, wewe ambaye unanisikiliza, unaniona, wewe umefanyia nini kanisa?
Unajali vipi kanisa?
Unajali vipi kanisa kama Mkristo? Praise God.
Wow. Amen.
Yeah.
Amen.
So we are looking at this thing ya kwamba Yesu akiingia Jerusalem aliingia kama mtumishi kwa unyenyekevu, kwa kitu ambacho hakijawahi kutumika. Wewe kama Mkristo ama mchungaji, unapoingia mahali unaingiaje? How do you lead the people, the crowd that God has given you? How to see, si wa mchungaji, si wa mzee kanisa, si wa mama kanisa, ni watu wa Mungu. Tumepewa majukumu haya for a period, for a season and a reason to take care, to help, to pray for them, to support them and enable them above all. The main point and the key point, to make them relate well with God. Na hiyo ndio yale ambayo Yesu alituachia. Tuwe watu wa kusamehe. Unapoambia mtu tutasameheana mbinguni, are you sure utakuwa mbinguni? Eh?
Ati wewe tazamiana mbinguni.
Mbinguni, are you sure you'll be there? Matendo yangu, matendo yako. Are they portraying ya kwamba tutakuwa mbinguni?
Wow. Wow.
That is why Yesu akiingia Jerusalem, he was preparing himself as a leader, as a servant to the betrayal. Aliendelea kumpenda Yuda. Wewe ona tu wakati nikirudi kwa upande wa serikali yetu kidogo, wakati Uhuru president aligundua kwamba Ruto is doing things against him, how many meetings has he conducted without inviting Ruto? But Jesus didn't do that. Aliminvite Yuda. Hata wale ambao ni adui wafanye kuwa marafiki. And the moment you please God, the moment you please God in whatever you are doing, he will change your enemies into friends.
Wow. Falls into friends.
Yes.
Thank you so much.
Yes.
Thank you so much. Thank you so much. It is well understood.
Yeah.
Na mwisho kabisa alisema wasamehe kwa sababu hawajui.
Yeah. Yeah. Hawajui walitendalo. Hawajui. But it is also up to us to make sure we repent day in, day out. Because hata kwa kutembea unaweza kanyaga mdudu and the Bible says don't kill.
Kwa kutembea unaweza tamani gari la mtu, maybe mahindi ya mtu, maybe
Nyumba ya mtu, gari la mtu, mke wa mtu.
nyumba ya mtu, yeah. Hiyo vitu vyote we have to repent, because even kutamani tu peke yake ni dhambi.
Ni dhambi. Hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana.
Eh? Hakuna. Na Yesu anaposema Eloi Eloi Baba, uniondolee kikombe hiki lama sabakthani, anamaanisha in all that we do, in all that we do, day in day out, let the will of God be done.
Amen.
Kwa maana alisema ingelikuwa ni mapenzi yangu ningeepuka hii kikombe, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mungu,
Lakini wacha na yatimie.
wacha yatimie. Na kwa sababu alikubali mapenzi ya Mungu kutimia, maybe any other time you'll give me time to share this, we will see how he was buried and what happened the third day, because he allowed the will of God to be done.
If you make some time next week, tutazungumza zaidi. Wacha tuachie hapo kwa msalaba.
Yeah.
Yesu ametundikwa msalabani. We'll talk so many things about the curtain tearing into two, about wale wanawake kwenda kwa temple, kwenda kupaka mwili wake mafuta, vile ana resurrect, anakwenda wapi. Tutazungumza mengi zaidi, maanake it's a holy week, lakini kwa sababu ya muda naomba tukomee hapo, naomba tuachie hapo.
Asante.
Next week if we get time and God allows us to be together, we'll discuss that in detail.
Yes. Yes. In summary, I want to say viongozi kwanza, kuanzia kwa wachungaji, wazee kanisa, wamama, vijana, ma deacons, ushers, viongozi wa mashirika wajipe moyo katika huduma wao, maana Yesu ndiyo mtetezi wetu. Wakati huyu mama alipaka Yesu mafuta, it was service to the ministry, to Christ, ambaye ni huduma ambayo sisi tunatoa sasa kwa Mungu. As much as Yuda didn't like it, wanafunzi wengine hawakupendezwa, Yesu ndiye alimtetea huyo mama. Akasema wachaneni na huyo mama. That is according to John 12. John chapter 12 verse 1 onwards. Wachaneni na huyo mama, maana kazi ambayo ameifanya ni ya muhimu. And I normally say, kama kiongozi, we are sharpened by people. The moment watu wanakukwarusa, wanakudharau, wanakuchukia, wanakusengenya, wanakuchaya, wanakudharau, hata wanakunyima your right.
Wanakudharau.
Those enemies are like sandpaper in your life.
Wow.
Sandpaper ukikwarusa, they are smoothening you.
They're smoothening you.
And at the end of the day, sandpaper ikishakwisha, ikishachoka, ikishakosa ile ukali wake, inatupwa. But the smoothened thing item continue shining for the purpose of it is being there.
Overseer, it's a holy week and there is someone going through a lot. So many things are happening. Kuna wagonjwa, kuna wale ambao wamekata tamaa, wale ambao wameachishwa kazi, kuna kijana anatafuta mwenza, kuna wenye wako kwa majonzi. I want you to look at that camera and tell that someone one thing during this holy week, that hizo shida zote zenye wanapitia zitaenda na hii holy week, and when Jesus Christ resurrect, he will resurrect with hope, he will resurrect with faith, he will resurrect with prosperity.
Yes. Yeah. Mtazamaji mwenzangu anayenisikiliza, anayenitazama, nataka nikuhakikishia kwamba it is too early for you to think it is impossible. Kwa maana Yesu anasema kule Kalvari yote yamekwisha. Anasema katika maandiko kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yale ambayo ni matamanio ya moyo wako, ile ambayo ni shida ya moyo wa maisha yako, katika hali ambayo unapitia, iwe ni uchungu, iwe ni uzito, iwe ni maumivu, hata mafarakano katika ndoa yako, shida ya kikazi, shida ya kifedha, shida yoyote ambayo unaiona katika maisha yako, nataka nikuambie Jesus is in control. God is in control. Upelekee mahitaji ya moyo wako, mwambie Yesu, mimi ni huyu, Mimi ni yule ambaye ninatafuta uso wako, natafuta mapenzi yako kutendeka katika maisha yangu. Nimehangaika, nimeteseka, nimefiwa, nimepoteza kazi, sina pesa, sina school fees. He will provide. He will make a way where it seems to be no way. Because yeye ni Mungu na ni Mungu wa hali zote. Ni Mungu wa wanaomlilia. Ni Mungu ya wale ambao wanamsongea. Make him to be a friend and your life will never be the same. No situation is ever permanent because Mungu ana makusudi na sababu na maisha yako na maisha yangu. Tafuta kanisa, ingia kwa kanisa, uombe pamoja na mchungaji wa hilo kanisa, uambie Mungu, nisamehe, unirehemu na unipe mwanzo mpya, and all will be well. Anaposema kwa Kalvari kwamba yote yamekwisha, yako ni mmoja wale ambayo yanakwisha, na wengine na wengine, na utaona baraka za Mungu na Mungu aweze kuwabariki.
Wow. If that does not uplift you, sijui nini kitawahi kukuinua mtazamaji. That is heavy. Thank you so much, Overseer, for coming through. Alafu naomba tu, hatuwezi maliza bila maombi.
Correct.
Kwa sababu so many things are happening as we said, tunahitaji grace ya kustahimili. Hata Yesu alihitaji grace ndiposa akastahimili na akasema yote yameisha. Tafadhali naomba uombee mtazamaji, naomba utuombee, naomba uombee kila mtu anapoianza siku hii, basi iwe siku ya baraka kwake.
Asante. Asante. Basi na tuamini tuweze kuomba pamoja. Na kama una hali yoyote ambayo inakusumbua, pengine ni ugonjwa, mwenyewe chukua mkono wako uwekelee mahala ambapo unahitaji. Hata kama ni fedha, weka mkono wako kwa mfuko wako na Mungu atafungua njia. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu ambaye ni muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu mwenye uwezo, Baba, ninakushukuru ya kwamba uliumba mwanadamu kwa sura yako na kwa mfano wako, ukiwa na makusudi na maisha yake. Tazama, kuna mtazamaji wangu ambaye analia, anaomboleza, anashangaa, anahuzunika kwa ajili ya uchungu na maumivu ya moyo wake kulingana na mahitaji aliyo nayo. Wengine ni wagonjwa, ninaomba wapate uponyaji. Wale wamefiwa, naomba wakapate ufaraji kutoka kwako. Wale ambao wamepoteza kazi, wapatie kazi nyingine, maana hizo ofisi zote ni zako Mungu wa mbinguni. Ninaomba wale ambaye anatafuta mchumba, ukamfungulie njia, akapate msichana, akapate mvulana ambaye ni Mkristo wa kuishi na yeye, ili kukutumikia wewe iweze kuwa rahisi na kulitukuza jina lako. Ndoa ambayo inavunjika, ndoa ambayo inafarakana, ndoa ambayo ina shida kwa ajili ya hili na lile, Baba, ninaomba ukarejeshe pamoja uhusiano na ukawapatia haja ya moyo wao. Wengine wameishi miaka mingi hawana watoto, Mungu kawabariki na watoto. Wengine wanaishi maisha ambayo ni ya kuvurugana kwa sababu ya majirani na marafiki. Ninaomba Mungu wetu katika ndoa hiyo, leta marafiki wa ukweli ambao wanaweza kuwaunganisha na kuwasaidia kuishi maisha ambayo ni ya kukupendeza. Nataka nikushukuru ya kwamba Mungu, kwa msimu huu, mahitaji yetu yote, shida zetu zote, taabu yetu yote, mateso yetu yote, lahana zote za ulimwengu tunazifunga na kuzilahana, kuziangamiza katika jina la Yesu Kristo, zikapate kushindwa, na Bwana ukachukua nafasi ya kutuongoza. Mwanzo mpya ukaonekane kwa kila mshiriki, kwa kila Mkristo, kwa kila mtazamaji wangu, kwa kila anayenisikia, maana wewe ni Mungu mwenye baraka zote. Tenda haya kwa maana wewe ni Mungu msimu huu wa Easter, maana ni wakati wako. Naombea kituo hiki ambacho ni kituo chetu cha West FM kinaendelea kusambaza haya mawasiliano na kuhudumia watu wako, kuhudumia katika nchi yetu. Kila mmoja anayekitumia aone baraka zako na aweze kubarikiwa. Wabariki katika kila hali, kiroho, kifedha na kiafya, na hata material ya kutumia, waone ushindi wako na waone baraka zako. Yale ambazo siwezi kunena na kuomba kama binadamu, Roho azidi kuniombea. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa msamaha, asante kwa baraka, na ni katika jina lako la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Thank you so much. Thank you so much for coming.
God bless God bless you.
It's amazing. If God allows, I will wish you to be here next week so that tuendeleze hiyo discussion mpaka tuone vile Yesu anafufuka. Anafufuka tukiwa wapi?
I think I'll be free after enthronement of our Archbishop. On Sunday 28th, we are having our Yeah, this Sunday.
This Sunday. Yes.
We are having our Archbishop being enthroned. It's a blessing to all of us, to our church at large, and the nation.
and East Africa.
Of course we'll be there. He has been here before.
Yes.
Right Reverend, Most Right Reverend James Obunde.
Yes. James
He has been here.
Yeah.
And tutakuwa hapo. Tunakuja hapo.
Welcome.
Tunakuja hapo.
Welcome.
Lazima tushuhudie baraka za Mwenyezi Mungu.
Thank you. God bless you.
Sawa sawa, mtazamaji, tumemaliza The Blessed One, lakini haimaanishi tumemaliza kipindi. Bado 1 hour to go, na 1 hour is all about artistic DJ Viano na latest gospel hits kutoka pale na triple vote request, ambapo wasanii watatu kupitia kwa kura yako mmoja wao ataibuka mshindi na kucheza ngoma zake tatu tukimaliza. Alafu bila shaka kutakuwa na motivational quote of the day. Kwa hivyo usikwende mahali popote, twende mapumziko mafupi, lakini tukirejea tapatana katika awamu ya tatu.